Church last Sunday, so I was feeling like it was a whole month. Mama Blesso, uko poa? Leo mliamua mtafunga kitambaa kae iko sawa. Amen. Karibuni sana. Maybe turn to your neighbor and just say hello to them. And then because tulipewa time ya kutestify na mtu akuamka, patia jirani ushuhuda. Ambie kuna gold mine by the grace of God. Eh? Shuhudia hata kitu yenye itatingiza hiyo kiti unakalia. Kiti isikie ni kama. So mi pia nashuhudia Mungu amenibariki na twins. Jesus name. Hallelujah. Mbona mko interested kusikia testimony yangu na yenyu mna whisper tu. Umeshuhudia jirani? Hata mi nitasikia venye kulea mapacha inakaa, si ndio? Lakini niko na wengine wawili already wananikimbiza. Amen. Yes, so we bless the Lord and we honor him for giving us another Sunday. Receive greetings from Reverend George or Bishop George from CCT Utawala. We were there with a few of us, Edgar, Regan. Aizo was to come, but he never made it. So we were the three of us, and we received a warm reception. And by the grace of God, hii neema tu anatuambia, maybe you give us our scripture, that grace, He allowed us through that grace to start a media department in that church, and we'll be working with them to see that they have what they need. Amen. Hallelujah. Yes. So Regan ndio alikuwa mwalimu huko, sio mchezo. Amen. Actually, he told them some things paka mwenye alikuwa anachukua notes akachoka. Regan, nini ulisema hiyo kuna language ulitumia ni quantum ama nini? Hallelujah. Wale mnajua language za coding na nini. Regan aliguza mambo ya coding tukachoka. Watu waka Hallelujah. But it was good. It was a good one to the glory of God. Amen. So this year, get ready. When God is laying in your heart to study the Bible, is because a time will come. Actually, in this church, me and all the pastors, at one point or the other, Mungu atatu in different places serving him. Na si ati ile mtu anaenda na ubaya. Amen. So ndio kwa maana tunashinda tunatabiria wakina Edgar na Regan na Fidel wajikaze, kwa sababu hao wataendelea na responsibilities. Amen. Yeah, so the pastors, mkuwe ready. God is taking us places in Jesus' name. Amen. Kuna mapasta hapa lazima hii mwaka ufly alafu urudi. Amen. Amen. Are we understand? So wakati huo wakina David ndio watakuwa madikon na Emmanuel. Kanisa imesimama, mnatembea na watu vizuri. Amen. Yes. Ila West tunaenda ama. And I was saying in the first service, I met her yesterday. I was privileged to spend some few hours with a rabbi. So, hey, Bwana Yesu asifiwe. So the rabbi aliniambia tu mambo.
Sijui kama naruhusiwa kusema ama ninyamaze tu. But yes, if it is the will of God, tutahubiri paka kwa temple. Amen. Yes. Na huko unajua unahubiri in Hebrew and Greek. Yes, Yeshua Hamashiach. Hata kwa nyimbo zinabadilika. Amen. Yes, so pray for me and this season that we are in prayer, we are about to get into the month of March. I know there may be a temptation to pull back or to feel worn out, but let's not be the foolish virgins. Amen. Let's wait on our master, because there is something that is about to happen. Amen. And actually, the moment we enter the month of March, there's another level of the grace that God has been talking to us that we are going to see to the glory and praise of His name.
Praise the Lord. Praise the Lord once again.
So when you are going through hard moments now, don't speak carelessly.
I take this chance to welcome all of you
Don't frustrate what God is doing. Amen.
to this midnight kesha.
Yes. Let your hope and faith be alive in Him.
So feel delighted to be here.
In Jesus' name. And desire revival.
Feel much welcome.
Desire Him to revive you to the glory and praise of His name. So like Pastor Megan has announced to us, and also it was announced to us in the morning, we are moving to the new place, but this will be a place for our kids, so that also it is easy for those who arrange here to not always have the trouble of trying to move the excess seats down there that sometimes is very exhausting and very, very tiresome. So next Sunday, you will not need to go through this gate to enter church. Sasa, takuwa sasa tuko kwa kijiji, to the glory of God. We started some work yesterday. We are continuing, like tomorrow we will continue, and hopefully by weekend it will be a nice place to have hostess. We are going also to see how to beautify the place, so that najua hapa tulikuwa tunashindwa hata ukiweka plywood, utaweka gypsum, utaweka vitambaa, but we are going to get rid of all these many colors so that tukue tunakaa smart. Amen. So those are part of the things as leaders we are going to discuss and agree on, and God is helping us. Amen. So allow me in the few minutes we have to go into the Word of God. Na itakuwa iko sawa. Amen. Let's also continue to support and stand with Pastor Mike and Megan. The wedding is around the corner, but I am at peace because I know we are going to have all we need, and it's going to be a beautiful wedding. Amen. It's going to be a beautiful what? Wedding. Amen. So our second services will be basically sharing what we shared in the morning, but in a Kiswahili way. So it will be like a Kiswahili service, and God is helping us. So ukiwa unaandika mahali, maybe you can also give me a Swahili Bible, please. Mada yetu ni dhana potofu kuhusu msimamo, kuhusu msimu samahani wa kuimarishwa na kutulia na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yetu matakatifu yanasema, lakini mkisha kuteswa kwa muda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. So wokovu ina mateso. Lakini niliwaambia hata Kristo Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu aliteswa, na maandiko inasema baada ya kuteswa akaingia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati unapoona mateso, jua kuna utukufu Somewhere. Praise the name of the Lord. Mungu mwenye neema yote aliyewaita kusudi mpate kushiriki naye katika utukufu wake wa milele katika kuungana kwenu na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata tukiteswa kidogo kwa kuungana kwetu na Kristo, kuna kuitwa, tumeitwa mwito wa wokovu. Na maandiko nasema tutaingia utukufu wa milele. Bwana Yesu asifiwe. That's why everything God is going to do in your life this year, it will carry permanent glory. Permanent what? Hallelujah. Are we understanding? Yes. In the name of Jesus. And the Bible says yeye mwenyewe atawakamilisha, atawatia nguvu na kuwasimamisha imara kabisa. Bwana Yesu asifiwe. So kuna kukamilishwa kwa sababu we are a work in progress. Kuna kazi Bwana anatufanyia na atatutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So unapohisi wewe ni mnyonge, usione ni kama ume backslide. Hapana, kuna wakati tunaishiwa na nguvu kwa sababu ya mambo yale tunapitia, lakini tutatiwa nguvu. Amen. Mtu aseme ninatiwa nguvu na kuwasimamisha imara, na tutasimamishwa imara. Amen. So katika mstari huu tunajifundisha mambo mengi sana ambayo tumezungumzia kwa ibada hizo zilizotangulia. Lakini siku ya leo tunapoangalia mada yetu kuu ambayo ni dhana potovu kuhusu msimu wa kuimarishwa na kutulia na Mungu, jambo la kwanza ambalo nataka tuweze kuliguzia ni kwamba waumini wengi hutangaza kwa ujasiri msimu huu ambao umetangazwa ama ambao wameelezewa na wachungaji wao, kama vile hapa kanisani siku ya 31st. Bwana Yesu asifiwe. Tuliomba, tukaomba, ilipofika saa 7, saa 6 tukatangaza. Bwana Yesu asifiwe. Na nakumbuka kila mahali kulikuwa na fireworks, watu wanasherekea nini, wengine kwa status, Kila mtu alikuwa anafurahia kwa njia moja au nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tuelewe hii. Huu ni mwaka ambao Mungu anataka uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini anadhibitisha? Ni nini anaimarisha? Ni nini anakamilisha kwa maisha yako? Ni nini anasimamisha imara kwa maisha? So sio kushangilia tu, huu ni mwaka wangu wa kuimarishwa na kutulia, na inaishia hapo. Hapana. Zaidi ya wewe kutangaza na kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Wacha ukalipe gharama ya kuelewa ni nini hii Mungu anamaanisha ataimarisha kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Na sababu ya sisi kutafuta kuimarishwa, nataka tuweze kuona mistari miwili mitatu, na mniombee nikuwe mwepesi kidogo nisijidrag. Najua kuna wakati unaweza enda polepole usimalize ujumbe vile ulikuwa umepanga. Twende kwa Proverbs, Methali 22. Ni 22, wacha nione. I come to worship God. Methali 24 mstari wa 3. Na sijui kama wa media watakuwa haraka kidogo nisaidie kwa Kiswahili. Nione kama itanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtu akiri na aseme nitaelewa kuimarishwa. Methali 24 mstari wa 3 inasema nyumba inajengwa kwa hekima. Amen. Na kuimarishwa kwa ufahamu.
Kiswahili hainipi vile ninataka. Okay. Atusome tena kwa sababu lazima nisome pia mstari wa ngapi? Mpaka wa 5 ndio mpaka wa 4. So nyumba inajengwa kwa hekima na huimarishwa kwa ufahamu, huimarishwa kwa ufahamu. Haya, nipatie mstari wa 4. Kwa maarifa nyumba yake vinajazwa vitu vya bei kali na vya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mambo matatu katika mstari wa 3 na 4 Biblia inatuelezea hapa vizuri kwamba wakati wote Mungu anataka kujenga jambo kwa maisha yako, ataifanya kupitia hekima ama atafanya hivyo kwa kukupa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni kizazi ambayo tumepokea hekima ya Kristo. Amen. Maandiko inasema Yesu amefanyika kuwa hekima yako. Lakini anatusaidia kuelewa kwamba kuthibitishwa au kuimarishwa, yes, kuimarishwa, turudishe kwa mstari wa 3. Kuimarishwa hukuja kwa ufahamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ina maana kwamba sisi kuelewa msimu huu wa kuimarishwa na kutulia na Mungu, Bwana Yesu asifiwe, lazima tupokee ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. We must receive understanding. Paulo anaizungumzia kwa kitabu cha Wakolosai na anasema spiritual understanding. Spiritual what? Bwana Yesu asifiwe. Kuelewa, ufahamu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana nataka kusema hii point baada ya sisi kuweza kusoma huo mstari, kwamba matarajio yetu yasipokuwa katikati au yasipoongozwa na ufahamu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiingereza ni the whole counsel of God. Unakuta kwamba kuna hiyo hali ya kuvunjika moyo ambayo tutajikuta nayo. Bwana Yesu asifiwe. You be discouraged, you be frustrated. Lakini Mungu anataka ukuwe na ufahamu wa kiroho wa msimu huu. Ukielewa hiyo, sasa hautakuwa na matarajio ambayo ni potovu, ambayo yatakufanya uvunjike nini? Uvunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe. Are we understanding? Hallelujah. Are we understanding? Na sababu ya sisi kuelewa msimu huu na kuwa na matarajio ambayo yanaongozwa na neno la Mungu ni kwa sababu shetani akijua kwamba sisi tuna ujinga fulani, ile ambayo tunaita kwa Kiingereza ignorance, ataitumia kama silaha kinyume na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani tukikosa ufahamu ule ambao tunafaa kuwa nao wa msimu huu, ujinga ule ambao tutakuwa nao, the ignorance that we will have, shetani ataitumia kama silaha kinyume na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unakuta wengine wetu tutajikuta katika hali ya kujipiga vita wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutajikuta tunajipiga vita wenyewe. Nani ameshaijikuta kwa hali unajipiga vita alafu unapata huo ufahamu alafu ndio sasa una calm down? That all along you have been the reason as to why you are not progressing, and it comes by a revelation, by God revealing to you ya kwamba wewe ndio umekuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama wengi wetu, kila mmoja ambaye ako kwa hii ibada, hata wale wanasikiza online, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mipango mema kutuhusu sisi, na tuna nafasi ya kufanya mambo mengi kupitia huyu Mungu ambaye anatusaidia. Lakini unaweza kuta kwamba sio hivyo ambavyo sisi wote tunaona hivi. Kuna mwingine anajiona yeye Amekwama, yeye hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusipoelewa msimu, unaweza kujipiga mchakato, unaweza jipiga vita na kuzuia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujikute unazuia Mungu kutumia ile mbinu ambayo anatumia kukurekebisha, ile mbinu ambayo anatumia kukuimarisha, ile mbinu ambayo anatumia kukupitisha katika process. Bwana Yesu asifiwe. Mapito fulani ili uwe tayari kwa kile anachotaka kufanya kwa maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Now, sikiza na uweze kuandika hili. Kila msimu wa kinabii una mchakato. Mchakato ni process. Amen. Kila msimu wa kinabii una nini? Yes, every prophetic season has processes. Ukiwa unaandika pia unaweza andika na kila mchakato mara nyingi hueleweka vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Every process that we are taken through, that God is taking us through, many times it is misunderstood. Kuna urahisi wa sisi kutoelewa mchakato wa kuomba kila Friday. Bwana Yesu asifiwe. Maombi asubuhi, maombi jioni, maombi Jumapili kabla tuanze ibada zetu. Praise the name of the living God. Masomo ya Biblia. Kuna urahisi wa watu kutoelewa maana ya mchakato huo, that process that God is taking us through. Amen. Hallelujah. And take note of this. Paulo anasema baada ya kuteswa kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Turudishie huo mstari wa waraka wa Timotheo wa kwanza sura ya waraka wa Petero wa kwanza, barua ya kwanza ya Petero sura ya 5 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Petero anasema baada ya kuteswa kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya kuteswa kwa nini? Baada ya kuteswa kwa muda. Amen. Na hii inatusaidia kuelewa kwamba hiyo hali ambayo maandiko inazungumzia ya kuteswa ni mchakato. It is a process that God is taking us through. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata mapito ambayo tutapitia, mchakato ambao tutapitishwa ama ambao tutapitia ni kwa muda. It is for a process, for a while. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Are we understanding? Now, wakati tunapoelewa kwamba mapito haya ni kwa muda, Bwana Yesu asifiwe, itatusaidia kurekebisha matarajio mengi ambayo tunayo yasiyo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Are we understanding? Tunapoelewa kwamba msimu huu ambao tuko wa kuimarishwa, Bwana Yesu asifiwe, na kutulia na Mungu, Divine establishment and settlement. Kwa Kiswahili ni kuimarishwa na kutulia na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoielewa vizuri msimu huu, kwa sababu ni msimu wa kinabii, na tumesema kila msimu wa kinabii una mchakato, una process yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoelewa hiyo, itatusaidia kurekebisha matarajio mengi tuliyonayo yasiyo ya haki. Na ndio maana dhana potofu ya kwanza ambayo nataka tuweze kuiangazia waziwazi na tuielewe vizuri hata kwa Kiswahili, kwa sababu kwa ibada ya kwanza tulielewa kwa Kiingereza, ni kumaanisha hakuna changamoto. Dhana potofu ya kwanza, mtu anaweza elewa kwamba msimu huu wa kuimarishwa na Mungu na kutulia na Mungu hakutakuwa na changamoto.
Lakini wacha niwakumbushe na tuweze kushika hii. Iwe umeokoka ama hujaokoka, kuna changamoto. Sasa wewe ambao umeokoka, unapopitia changamoto, usidhani kwamba Mungu amekuacha. Usidhani kwamba Mungu hakufikiri. Usidhani kwamba Mungu amekusahau. Kwa sababu tunapopitia changamoto, kuna wale tuna majaribio ya kuwaza kwa haraka kwamba hey, Mungu ameniwacha ama nimetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hii inanipitia? Kuna mtu ameshaipitia mbona mimi? Hallelujah. Why me? Bwana Yesu asifiwe. Now the answer is because every season, despite how prophetic, how powerful they are and ordained by God, there are challenges. They are what? Like right now I'm encouraging us tuombee kanisa la Thika Road. Unafikiria reverend wetu anasikia aje? Vile saa hii amepoteza kiongozi hata haijamaliza. Unajua sisi wachungaji tunakuaga na kazi na mtu uombe, kwa sababu kuna mwenzenu hapa akiumia itahitaji nilie na yeye, na mwingine huku ana graduate nicheke na yeye at the same time. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So unakuta kwa siku moja unaweza kuwa na sura mbili tofauti ama saba, kwa sababu kuna ule umeenda ukacheka na yeye, mkapiga picha vile, ukamwambia congrats, ukamtia moyo, ukamuombea. Kuna ule unaenda mnalia tu, mnalia, mnalia mkiomboleza. Ama unaenda pale kumtia moyo na kumtia nguvu, na saa hiyo wewe labda hata uko wasi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Are we understanding? So watu hudhani kwamba hakutakuwa na changamoto. Hiyo ni dhana potofu. Na ndio vizuri uelewe unaandika kwamba kama Mungu ameimarisha hii msimu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Iwe na changamoto, isiwe na changamoto, we endelea kumwaminia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we understanding? Usidhani kwamba kwa sababu amesema atatuimarisha mambo yatakuwa tu rahisi. Hallelujah. Are we understanding? Kwa sababu kuna mtu anaweza sema sasa, ai, sitaenda kazi, nitalala tu, bili zitajilipa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sitafua nguo, si Mungu amesema atanithibitisha. Sasa hizi zitaoshwa kwa mwili na zikauke kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Saidia kuambia jirani, wewe sio wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wanahubiringi injili ya wana wa Israeli, nguo hawakubadilisha na viatu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Sa dhana hiyo potofu ya kusema hakutakuwa na changamoto, mtu anaanza kufikiria na kujijazia kwamba vitu vitakuwa rahisi. Lakini Petero anatukumbusha, after you have suffered a while, baada ya kuteswa kwa muda. Na kile ambacho baada ya kuteswa kwa muda inamaanisha ni mambo matatu ambayo nataka uweze kushika. Jambo la kwanza ni upingamizi utakaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huu msimu utapatana na pingamizi. Haimaanishi Mungu hajanena ushindi, haimaanishi hautashinda. Bwana Yesu asifiwe. In fact, vile maandiko inasema you are more than what? A conqueror. Bwana Yesu asifiwe. We ni zaidi ya nini? Haleluya. Hebu sema na mimi, mimi ni zaidi ya mshindi. Hata pingamizi zikuje. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni majibu, majaribio, samahani, yatakuja. Mitihani yatakuja. Praise the name of the Lord. So zaidi ya pingamizi, majaribio yatakuja. Unapojaribiwa haimaanishi Mungu hayuko na wewe. Anasema hata kuacha, ako na we. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Isaia alisema hata upitie maji mengi na hata upitie katika moto, ako na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu mtu jitabirie na useme, hata nikipitia maji mengi, hata nikipitia moto, Mungu yuko na mimi. Amen. Jambo la tatu inamaanisha kwamba vita vya kiroho vitakuja. Na asubuhi tulikuwa tunaelezea kwamba Mungu alikuwa ananisaidia kutusaidia kuelewa kama Christ City, vita vyetu msimu huu vya kiroho, spiritual warfare, zile ambazo zitakuja, nyingi zao zitakuwa ni starehe, nyingi zao zitakuwa mambo ambayo yanakupoesha. Yaani unasikia ni kama inakaa ni maombi imejibi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa Danieli, mmevamiwa. Kiwango cha kwanza mmeshikwa kama mahabusu mkapelekwa Babylon. Alafu mfalme anaamka tu anasema hao watoto wa kifalme walio na mbegu ya kifalme waletwe. Si mnajua sasa imeisha. Lakini mnapofika pale mfalme anasema na walishwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wapewe vinono ambavyo vinatoka kwa meza yangu. But Danieli alipoangalia hiyo chakula na instruction ya mfalme, aliona warfare. Akasema hii hatukuli. Bwana Yesu asifiwe. Si peni mboga na ma. Bwana Yesu asifiwe. Na Danieli alielewa kila ambacho Solomon anazungumzia kwa Proverbs kwamba ukiketi na mfalme kukula, jiekee kisu kwa shi. Kwa sababu unapokula tu kwa meza ya mfalme unaweza kuwa unakula sumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kukula kwa meza ya kifalme ina maana mbili. Ni either unamalizwa ama unakuwa promoted. Bwana Yesu asifiwe. So msimu huu jihadhari na chakula tu ile inakuja tu fwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mara nyingi sisi wa Kristo kwa sababu ya njaa ya kuteswa kwa muda, ukiona chakula unasema hiyo fasting pastor alitangaza hiyo ni tutaendelea wakati chakula imepotea. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Samsoni yeye anaona Delilah, haoni warfare, anaona atagonga ama kugongewa. Bwana Yesu asifiwe. Simuliona vile Mrashi alifanyia na wadada wa kanisa hili, tujichunge. Ndio na mimi nawaombeaga sana, mtajikuta kwa hizo mambo. Kwanza unajua mimi sikuwa najua hizo vitu ziko. So sijui ni siku gani kwa ofisi hapa. After imefanyika hata watu wamejua imewatoka. Ndio naambiwa pastor, ona mshirika alitoka kanisani na kaenda kugongewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio mwaka huu Manuel tunasema watu watulie kanisani wasikie neno washike. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mshirika wa present absent, present absent, utajikuta kwa mambo ambayo Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kuna mtu kati ya hao wasichana alikuwa anajiambia wacha ni test mzungu nisikie vile. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na, because there are many people who think there are some things which is fun. Unajua hata hapa kuna mtu aliniambia siku ingine hata hiyo counseling iliisha tu hiyo wakati, kwa sababu wakati alisema sex is fun, so yeye anaweza kufanya na mtu yoyote, kaona huyu hii deliverance imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hata wacha nisijisumbue kufanya deliverance kwa sababu huyu ana entertain huyu pepo. Unajua deliverance inataka mtu ako desperate kutoka kwa hali yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akikwambia hiyo maisha ya kufungwa ni fun, wewe utaendelea hata kama wewe ni pastor. Haleluya. Juu sasa ni hiyo pepo inafanya nini? Haleluya. Amen.
Now, nataka uweze kuelewa kwamba kutakuwa na pingamizi, majaribio na vita vya kiroho kwa huu msimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuimarishwa kule ambako Mungu anataka kukuimarisha sio ya bei rahisi. It is not cheap. Our establishment this year, it is not a cheap establishment. Bwana Yesu asifiwe. Na vile tu dhahabu inapitia kupimwa kwa moto, imani yako itapimwa kwa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Destiny yako, hatima yako itapimwa kwa kupitia hali ambazo ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Hali ambazo zina shinikizo. Shinikizo ni Kiswahili ya ndani kumaanisha pressure. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Your destiny will be tested. There will be pressure coming. Kama mimi nasikia hiyo pressure mpaka saa zingine nashindwa, should I give up or not? Lakini I'm not giving up. Nilijiambia jana, Bwana Yesu asifiwe. I'm not doing what? Hallelujah. Unajua ni vizuri kujiambia na usiseme unajiambia kimoyomoyo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Can somebody say, I will make it in Jesus' name? Say it like you have made it and say, I have made it in Jesus' name. Msimu huu unapopitia changamoto, sio ushahidi kwamba Mungu amekuacha. Amen. Kwa hivyo shetani anapokuuzia huo uongo, usiinunue. Changamoto haimaanishi umeachwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ni ushahidi kwamba Mungu anakujenga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakufanya nini? Haleluya. Yes. Tunapopitia changamoto ni kama mtu ambaye ako kwa physical gym. So gym unaenda kufanya mambo rahisi kweli? Sababu ya trainer kuwa pale, si anakupatia challenge every now and then. Hata kuna wale ukiinua chuma nzito una ule instructor kuna mambo anakuambia ya anakushtua. Sasa ukishtuka hivyo unatoa nguvu ingine ulikuwa unafi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ama kuna wimbo anakuimbia ya kuonyesha ya kukukasirisha ndio uinue hiyo chuma. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Are we understanding? That's why wewe mtu yeyote akinikujia akiniambia nasikia kushindwa pastor, nitakuambia kitu ambaye itafanya utoe hiyo nguvu extra. Hallelujah. Yenye unafi ama ako ka scripture ambaye inapaswa kukutia moyo hiyo wakati. Do you know there are scriptures? Kuna maandiko ambayo ni andiko moja tu lakini inaweza kukubeba msimu mzima. Bwana Yesu asifiwe. For a whole month you are just riding on the life of one scripture that God lays in your heart. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Dhana potovu ya pili ambayo lazima tujichunge nayo ni kudhani kwamba kutulia kuna maanisha matokeo ya haraka. Settlement means instant results or quick results. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, Mungu ametuahidi atatutuliza na yeye mwaka huu, lakini usikuwe na dhana hiyo potofu ya kudhani kwamba matokeo yatatokea haraka haraka. Ndiyo, Mungu wetu ni Mungu wa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Our God is a God of speed. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maandiko inasema siku moja ni kama miaka Bwana Yesu asifiwe. Miaka 1000. Tuchapie Mama Blessing makofi. Hallelujah. Mama Blessing uko sawa, tuhubiri pamoja hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na Pastor Megan uliweka Women Sunday mahali, si ndio? Kuna Women Sunday. Yeah. So wamama, hiyo siku mtatuonyesha what you got, kuanzia kwa jikoni hadi kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo wakati najua sasa tutakuwa wamama wengi. Unajua ukiwa pastor, hata saa zingine ukiwa mwanaume unakuwa mma. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa tu mama.
Si unajua nilikuwa mahali na mchungaji akashuhudia, akaniita kanda, akaniambia, "Pastor, Mungu amekuja." So nikangoja kusikia hiyo ushuhuda. Kaniambia tulikuanga tu wawili wazee, lakini saa hii wazee wamekuja. Sasa hesabu imebalance. Unajua wamama wakiwa wengi, hata wewe pastor unakuwa mama, hata ukiwa mwanaume, mpaka ile maombi unaombaga silently, juu pia huwezi kuomba wamama wakisikia ati Mungu leta wazee, wamama tu ndio wengi. Juu unajua ukiomba hiyo maombi wamama wataenda wasema acha turudi siku yenye wazee wame. Praise the name of the Lord. So Mungu hiyo wakati wa mama watakuwa wako sawa. Amen. Na hata saa hii wako sawa in Jesus. Hallelujah. So Mungu wetu ni Mungu wa haraka. Lakini msimu huu hata anapotufanyia kazi, Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Yusufu, maandiko inasema alimpitisha kwa mchakato wa miaka 13. Daudi hata Biblia ituelezeni miaka ngapi haswa, lakini tunaona Daudi kuanzia wakati alipakwa mafuta, alitiwa mafuta na Samueli kuwa mfalme, na wakati ule anakalia kiti cha ufalme, kulikuwa na muda mahali pale, si ndio? Ibrahimu baba wetu wa imani anaitwa akiwa na miaka 70 na like I remember the rabbi I was with, jamaa amepitia mambo, ni architecture, na I think at some point as he was serving in the military, he went through so bad injuries. So there is he walimfanyia nini inaitwa aje, operation kwa magoti zote, and he's a very tall person. Bwana Yesu asifiwe. Ushaiona wale watu wewe unawafikia kwa kiuno hapa, na wewe tu ni mtu mzima mpaka unajiambia leo naye mimi ni mtoto yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Unajua mtu anaweza kuwa na maumbile mpaka mnapoongea badala usikize kenye anasema bado unamkagua kwanza. Ukijiuliza, huyu pia ni kiumbe cha Mungu. Alizaliwa tu na mama. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So walipitia mapito. Lakini walipokuwa wanapitia mapito haya na mchakato, God was taking them through the process. And finally we see Joseph akipewa nafasi ya kutawala kama yule ambaye baada ya Farao sasa yeye ndiye ni kusema. Daudi baadaye anaketi katika kiti cha ufalme, baba wetu wa imani, mwishowe Mungu anathibitisha agano na ahadi aliyompatia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu gani tupende mchakato, the process that God is taking us through? Bwana Yesu asifiwe. Na tukue careful na vitu vya haraka haraka, hata ikiwa Mungu wetu ni Mungu wa haraka na ni Mungu wa speed. Ni kwa sababu Mungu anajali zaidi udhabiti wako kuliko kasi yako. Bwana Yesu asifiwe. God is interested in your stability more than your speed. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Anataka ukuwe stable. Anataka ukuwe dhabiti. Na ndio maana unakuta kwamba Yesu hakufanyika kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Hakuchukua hiyo responsibility akiwa na miaka 12. Aliichukua akiwa na miaka 30. Kwa sababu God was interested in him being stable to fulfill his calling. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu wetu ni Mungu haraka na hakuna jambo ngumu kwake, si ndio? Si Yesu angezaliwa tu hivi na hata watu waorganiziwe, Judas tu pia azaliwe hiyo siku na aseme Yesu wewe unaenda msalabani. Vile tu anazaliwa pale Bethlehemu anatolewa kwa hori la ng'ombe, si bado damu yake ingetuokoa? Lakini Mungu alingoja kukuwe na mchakato mpaka awe tayari, adhibitike kwa agano na unabii ulionenwa juu ya maisha ya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo kama kanisa, Mungu anapotuongoza tuwe na mikesha, tuwe na maombi, tuwe na somo la Biblia.
Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kujua kanuni zake, tuweze kuelewa mambo ya uinjilisti. Na haya yote ambayo anatufundisha ni kwa sababu anatupitisha katika mchakato, anataka tuwe dhabiti. Ndiposa neema ya, unajua kuna msimu Mungu atatunenea the year of speed. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mwaka tutafanya mambo faster faster. Bwana Yesu asifiwe. There is a season that will come. Lakini wacha ikuje tukiwa na stability, tuwe tukiwa dhabiti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ni kwa nini Mungu anajali tuwe dhabiti kuliko kuwa na kasi? Ni kwa sababu kinachojua haraka bila tabia huondoka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tutajua tu kwenda kwa haraka, maombi kujibiwa kwa haraka, chochote unaitisha Mungu inakuja kwa haraka, matarajio yote ulio nayo yanatimia kwa haraka. Ikiwa itakuwa hivyo na hatuna tabia ambayo imejengwa kwa sababu ya Mungu kutupitisha kwa mchakato, Bwana Yesu asifiwe, hayo mambo yataondoka kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshaiona kiongozi ambaye anapata uongozi kwa njia isiyo stahili? Bwana Yesu asifiwe. Huondoka haraka. Haleluya. Sisemi wale wachungaji walinitangulia kuwa na church hapa Darfur hapa chini ati hawakuwa na Mungu ama hawakusikia Mungu. Lakini nilifanya analysis nikagundua hawakuwa wanamaliza miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wao hawakuwa wanafikisha miaka ngapi? Haleluya. Na sisi tunaenda kufikisha 15 kabla tuende kwa level ingine kwa utukufu wa Mungu. Beryl sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna pastor akihubiri anahubiri hivyo, anahubiri na ashapiga hesabu mwenye lazima aseme amen. Sasa Hilary ukisikia nikisema Hilary sema amen. Ujue ni huyo pastor. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we understanding? Yes. Mungu anataka tuwe na tabia. God wants us to have character. Amen. To have character. Hallelujah. Amen. Dhana potofu ya tatu, hallelujah, ni kudhani kwamba kuimarishwa au msimu huu wa kuimarishwa ni vitu vya kimwili tu. Najua kuna mtu akisikia kuimarishwa anadhani kwamba it's all about money and material things. Sasa kama hakuwa anaweza nunua nguo mpya atanunua, kama hakuwa na kiatu atavaa, kama hakuwa na nyumba atajenga bungalow. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuwa na bibi ama mume atao, kama hakuwa na watoto sasa atazalisha. Kama alikuwa na kazi sasa atabadilisha ama apate promo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kuimarishwa sio vitu vya kimwili tu. Shetani asituibe mawazo tukue kama yule ambaye maandiki namzungumzia, ambaye alikuwa na mali lakini alikuwa mpumbavu. The rich young ruler. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tajiri kijana ambaye alikuwa na upumbavu. Wakati Yesu alimpa maagizo ya kuuza vyote alivyo nao awape maskini alafu amfuate, aliangalia Yesu akaona, yeye akadhani kwamba Yesu ni mjinga sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa anapeana mfano fulani kwamba kuna wakati nilielezewa na ndugu mmoja ambaye ni mchanga kwa wokovu mahali somewhere many years ago. Sasa huyu ndugu baada ya kuokoka alikuwa anataka kujua principles, kanuni za Mungu, vile atafanya hii, vile atafanya hii.
Vile maandiko inasema. Jambo la kushangaza, mwenzake ambaye amekuwa ameokoka kwa muda, ambaye alienda kwake, kamwambia, we unataka kujua kuomba? Unataka kujua kuomba kwa muda mgani? Ati 1 hour at least. For the last 10 years I only pray 30 minutes. Na niko sawa. Nadhani alikuwa amempatia wise wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So huyo ni mtu hata ukienda umwambie unataka kulearn about tithe atakuambia Bwana Yesu asifiwe. Ama unataka kuserve kwa church, atakuencourage kweli? Praise the name of the living God. Sasa ukiai enda kwa kanisa ambayo kuna mtu akikuona unataka kuanza kuserve na wewe ni mgeni, anakuambia utachoka tu, ujue hao sasa ni hiyo sampuli. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Kwa sababu mara nyingi watu wanapookoka wako na dhana, wanajawa na dhana potovu ya kudhani wokovu ni vitu vya kimwili tu. Na wainjilisti pia wanatufanyia makosa kwa sababu anapohubiri anaangalia kijana hivi ambaye ako kwa dunia, anamwambia ukiokoka Bwana atakupa mke na familia. Na ni ukweli, but ni process. Bwana Yesu asifiwe. Mtu tu akiokoka alafu aseme sasa pastor, nimeshakuwa kwa church hapa 6 months, naona ni ile familia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanabiashara labda umemhubiria pale hapo, umemwambia Mungu atampatia mall. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya 1 month anajiuliza mbona apokei pesa za mall. Hallelujah. Praise the name of the living God. So wakati watu wanadhani kwamba kuimarishwa ni vitu vya kimwili tu, wengi hufikiri kutulia ni pesa. Hallelujah. Ni ndoa. Usiai ruhusu kwamba ukiwa hauna pesa kwa mfuko ati sasa unakuwa na stress na hata hauna kutu. Hapana. Hiyo maisha sio mzuri. Na sio maisha ambayo Mungu anataka uishi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. So wengi hudhani kwamba kutulia ni pesa, ni ndoa. Ni kupandishwa cheo. Sasa mtu asipopandishwa cheo, mtu asipoingia kwa ndoa, ama mtu asipopata pesa, anaona hii Mungu vile alisema sio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Kumtii Mungu huja na mambo ambayo pesa haiwezi nunua. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa hivyo dhana hili potovu ya kuimarishwa ni tu vitu vya kimwili, lazima tukatane nayo kwa kuelewa kwamba Mungu anataka wewe kwanza uimarishwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wako wa kindani aimarishwe. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na ndio maana mstari wetu unazungumzia hapa chini, mahali inaanzia na yeye, yeye mwenyewe atawaimarisha. Kwa Kiingereza inasema perfect. He will perfect you. He will establish you. Hebu nipatie Amplified. Amplified ilitufanyia justice kwa first service. Kuna vile iliweka nikapenda. God is interested in you. Mungu anataka wewe uimarishwe kwanza, mtu wa ndani aimarishwe kwanza. Aya, let's read the Amplified. It says, and after you have suffered a little while, the God of all grace, who imparts all blessing and favor. Who imparts all blessing and what? Who has called you to his own eternal glory In Christ Jesus. Aya, sasa sikia hapa vizuri. Will himself complete. Why do you need to be completed? Why you first before the things around you? Because we are a work in progress. Bwana Yesu asifiwe. And because your relationship with Christ makes you complete in him. The more you get to know him, the more you want to know him. That's why the apostle Paul, tells us that he desired to know more of Christ. Despite him knowing him more, he wanted to know him. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii msimu unajua kuna mtu anaweza sema, mi najua Mungu. Mimi hata vile nimeenda Bible school kidogo tu, bado sijamjua. Hata hii Biblia bado sijui kuhubiri vile Mungu anataka. So kila siku, Bwana Yesu asifiwe, lazima nitamani kumjua zaidi. Na kuna wakati anataka kunifundisha nikiwa kwa soko, nikiwa kwa matatu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na watoto. Do you know God turns everywhere to be a classroom? Bwana Yesu asifiwe. Hata katikati ya vita watu wanazozana, Mungu anakuambia haya, chukua notebook, anza kuandika so praise the name of the living God. Hallelujah. He himself will complete you and make you what? And make you what you ought to be. So there is a becoming. Hallelujah. To be perfected means there is a process God is taking you through of your inner man becoming as you ought to be. Alafu anazungumzia kukuimarisha, establish you, ground you securely, strengthen you and settle you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na haya mambo yote, Bwana Yesu asifiwe, unakuta kwamba Mungu anataka aanze na mtu wako wa ndani, wewe, kabla aanze kuweza kushughulikia mambo ambayo yanakuzingira ya nje. Hallelujah. Before you want your marriage to be perfected, are you perfected in Christ? Is your conviction, your character, Bwana Yesu asifiwe, perfected in Christ? Is your belief perfected in Christ? Are you strengthened in the inner man? Because the Bible says, if the day of trouble you are weak, Bwana Yesu asifiwe. If the day of trouble you do not have strength, then you will not survive. We need to be strengthened. So unapohisi kwamba hauna nguvu, si ati umetenda dhambi, ni kwa sababu unahitaji kutiwa nguvu. Hallelujah. Unapo make some mistakes here and there, don't think that now you are not born again. Kuna safari Yesu anatembea nawe. Amen. Hallelujah. Unapopata ufunuo wa mambo fulani na unaelewa zaidi, na zingine bado haushikanishi, usianze kujiuliza, hey, mbona sishikani? Hapana. Praise the name of the living God. God is working in you. But also allow him. Bwana Yesu asifiwe. Kama jana nilikuwa mkutano mwingine, tulikuwa tunajifundisha mambo ya the Holy Spirit. Sasa mtu anataka Holy Spirit amjaze na anaangalia watu. Kwanza ukiona, Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Inawezekana kweli. Anataka kuona venye Roho anakuja. Na wangapi wameshaiona venye Roho anakuja? Hallelujah. Bwana anataka kutuliza. Bwana anataka kuimarisha. Bwana anataka kuthibitisha katika upendo wake, ufahamu wa yeye ni nani, katika imani. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu wetu hufanya kazi kwenye tabia yako kwanza. The Bible says your gift will open many doors. But somebody also looked at the same scriptures and by the Spirit of God akatusaidia kuelewa kwamba it is character that sustains you, that ensures you remain doing something great for the glory of God in the places that your gift has opened. Bwana Yesu asifiwe.